Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja maeneo ya Mbagala huku, sehemu moja panaitwa St. Mary, na lengo la kuja huku ni kuja kumtembelea bibi yangu hapa, naye ana changamoto nyingi sana. Kikubwa hasa ni kuja kumjulia hali na kujua changamoto zake ambazo zinamsumbua. Na kama unavyoona mazingira ndani humu ndio mazingira ambayo anaishi humu ndani, na anaishi peke yake. Alikuwa anaishi na mtoto wake, lakini naye mtoto wake ni mgonjwa, na amebahatika kupata mtoto mmoja tu, lakini mtoto wake naye pia ni mgonjwa, yuko kitandani, hawezi kutoka, hawezi kufanya chochote. Kwa msaada alikuwa ni mtoto wake, lakini sasa hivi hana msaada aina yoyote zaidi ya mtoto wake, na mtoto wake mwenyewe naye hajiwezi kwa chochote, amekuwa amelala tu chini na hana msaada aina yoyote. Kama unavyoona sasa hivi naye kapatwa na mgonjwa ambao anatetemeka tu kila saa, miguu, mwili mzima wote unatetemeka, kwa hawezi kufanya kitu chochote tu. Ni kikubwa hasa anachohitaji ni misaada kutoka kwetu sisi wana DTV. Bibi, shikamoo. Kaa tunakushikia maiki. Shikamoo.
Marahaba.
Vipi hali?
Hali yangu mimi tabu, kusema ukweli, sina ile mtu wa kusema sijui twende hapa twende hapa, sina, isipokuwa ndio kama hivi unavyoniona basi. Basi Mungu mwenyewe anajua, siwezi kuzungumza zaidi eti si Mungu vipi vipi, lakini Mungu mwenyewe anajua hali yangu niliyokuwa nayo, asina mtu wa kunisaidia siku sana, lakini kutokea mtu kama hivyo, mdogo wangu kutoka huko Omani niagiza chochote, kama sivyo basi nimekaa hivyo hivyo. Wapangaji wangu kama hawakunipa chochote basi hivyo hivyo.
Haya bibi, nataka nijue unaitwa nani?
Naitwa Faida Rashidi, au kwa hapa naitwa sana Bibi Juma au Nyapazi.
Wewe ni mzaliwa wapi? Asili yenu wewe ni wa wapi?
Asili yetu sisi huku Rufiji.
Rufiji.
Lakini sio Rufiji kabisa, karibuni karibuni hapa. Sehemu moja inaitwa Bungu ndio kwetu.
Na hapa ulikujaje Dar es Salaam?
Hapa nilikuja kwanza nimeolewa, tukaachana, nikaolewa tena, nimekaa kaa hapa tukaachana, nikaamua sasa kukaa peke yangu
Mwenyewe.
Ndio nikahangaika, bahati nzuri nikapata hapa sehemu ya kukaa, nikaanza kidogo kidogo, nikapata bahati na mimi kama huyo mdogo wangu nikaondoka Dubai, nikapata senti kidogo, nikaja nikamalizia hapa, nimepata sehemu ya kukaa.
Na maana ulienda Dubai kufanya kazi, si ndio?
Kwa Wahindi.
Kwa Wahindi. Kwa mwaka gani?
Mwaka kama 92 hivi, 92.
92. Ndio ulienda kufanya kazi. Na maana ukarudi hapa.
Mpaka 97 nikarudi hapa.
Na maana ukanunua kiwanja.
Hapa nimeacha, nimeshajenga sehemu hii moja, nikamwacha mwanangu anakaa.
Kwa ina maana ni muda mrefu zaidi.
Muda mrefu zaidi.
Na una miaka mingapi sasa hivi?
Sasa hivi tena hiyo miaka ya nyuma siwezi kuielewa, lakini kama babangu alifariki mwaka 52, mimi nilikuwa na miaka 5.
Miaka 5. Kwa ina maana hapa sasa hivi miaka 52 babako afariki ulikuwa na miaka 5. Sasa wenye hesabu hapa karibu karibu jamani mtapiga. Bibi, umebahatika na watoto wangapi?
Watoto wangu walikuwa wawili tu, wanaume watupu, mmoja akapotea Mombasa, alienda tu kutembea, nikabaki naye huyu mmoja.
Mmoja kapotea.
Ndio
Alienda wapi?
tu kama Mombasa.
Alienda Mombasa. Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Salum.
Salu.
Salum.
Salum. Na alipo mwaka gani?
Walipopotea miaka mingi tena tangu imefikia kama mwaka kama 90 kama na mbili, 91 vile naona kitu kama hicho.
91. Na kipindi hicho amepotea huyu mwanao alikuwa na miaka mingapi?
Na miaka 8.
Miaka 8. Na kipindi hicho kabla hujaenda hata nani Uarabuni?
Kabla sijaenda.
Hujaenda Uarabuni. Na ulihangaika kumtafuta labda?
Kunitafuta huko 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 walikuja vijana wenzio tu akasema kusema kwa kapotea mwenzetu amefanyiwa vibaya. Basi nikawa tu nimemalizia hapa hapa.
Kumalizia hapa.
Sikwenda tena kwa sababu sina mtu maalum wa kusema kama ende akanitafute. Basi nikakaa tu hapa hapa na mimi ndio nikaondoka huko.
Lakini nilifanya dua sehemu mbalimbali, ingekuwa kurudi kama yuko hai angerudi. Manake nimekwenda hata Saudi Arabia. Nimefanya dua lakini hakurudi. Kaona kweli
Ulienda mpaka Saudi Arabia kufanya dua mtoto wako arudi, lakini mpaka hajarudi.
Hajarudi mpaka leo.
Kipindi hicho huko Saudi Arabia ulikopo unafanya kazi,
Huko kwa Hindi huko ndio walinipa ruhusa hiyo nikaenda huko.
kaenda huko.
Basi.
Aya sasa, nipe maisha hapa nyumbani. Nimekuta ndani hali ya maisha sio nzuri kidogo, maisha si mazuri zaidi. Hebu nihadisie ilikuwaje mpaka sasa hivi unaishi peke yako
Mpaka sasa hivi naishi peke yangu, hali yangu ndio hii. Mwanangu hali yake ndio hiyo. Hicho ninachokipata nashukuru, najisaidia mimi na mtoto wangu. Kufanya tena humu ndani nifanye vizuri, mambo mazuri mazuri nitayapata wapi? Sina mtu wa kunisaidia. Babu alifariki siku nyingi. Na yeye pia alikuwa na mji wake, lakini hata hivyo bahati mbaya tu amefariki. Alikuwa ananisaidia, lakini mpaka dakika hii nitafanya nini? Sina la kufanya. Basi awezaye mwenyewe Allah. Nikawa nategemea mtoto wangu yupo, tutasaidiana. Naye ndio huyo akapata shida. Unafika mwaka kama 1.5 hivi yuko kitandani tu.
na anasumbuliwa nini mwanao?
Mwili wake wote tuseme sasa hivi hata ukimwona wewe unasema huyu kweli mgonjwa.
Mwili wako na nini?
Mara homa, mara hivi, mara hivi, basi ameisha ukimwona kama ujiti.
Kama mjiti. Na kwa nini anakaa tu ndani sasa umpeleke hospitali?
Toka hospitali kwa nitampeleka na nani? Nitampeleka na nini? Sina mtu wa kunisaidia kusema kama tuende hospitali tufanye hivi, tufanye mpango huo na vijana wangu wengine. Lakini hata hivyo haikuwezekana. Basi amebaki tu analetewa dawa hapo hapo, dada yake anakula. Basi.
Pole sana.
Asante.
Haya, mtazamaji wa DTV, nimekuja kumtembelea bibi yangu hapa, lakini hali kama unavyoiona maisha si nzuri. Alikuwa na mume wake, lakini kwa bahati mbaya mume wake alifariki, ndio alikuwa msaada kwake, na alikuwa na watoto wake wawili, mmoja amepotea, amekwenda tu huko kusipojulikana. Inasemekana ameenda Mombasa, lakini alihangaika na sehemu mbalimbali, akaenda mpaka Saudi Arabia huko kwa ajili ya kumwombea tu dua mtoto wake aweze kurudi, lakini mpaka leo hii hajarudi kabisa hapa nyumbani. Lakini maisha ya nyumbani hapa kama unavyoona nilivyokuambia mtazamaji, ni magumu. Mtoto alikuwa anamtegemea, ambaye anajua huyu kwangu ndo atakuwa tegemezi, naye anaumwa sasa hivi, ana mwaka mmoja kama na nusu hivi, yuko tu ndani anaumwa, amechoka, amechoka na amechoka, amechoka kabisa. Kwa hiyo yuko tu ndani, maisha yake ni magumu na yeye. Kwa hiyo ina maana bibi hana msaada wa aina yoyote ile, anahitaji msaada kutoka kwetu sisi wana DTV. Alikuwa zamani anafanya kazi kwa Wahindi, ndo Mungu akamjalia akaamua ajenge nyumba yake hii, na nyumba yake alivyojenga hivi inabidi alipomaliza akarudi zake huko. Hana ndugu tena mtu wa kumsapoti yoyote wa karibu yake. Hata mtoto wake anaumwa, hana mtu wa kumpeleka hospitalini kwa sababu anakosa ndugu ambao wa karibu ambao waweze kumsaidia. Bibi, kula yako ipoje ya siku?
Kula yangu hivyo hivyo, nikipata viharage, nikipata dagaa, lakini ndio kama unavyojua mtoto huyo mgonjwa, nataka kila kitu kitoke kwangu. Sukari itoke kwangu, chai itoke kwangu, kila kitu kitoke kwangu. Sasa mimi nakuwa siwezi kumfanyia hivyo, na mimi mwenyewe pia nikajimudu. Ndio hivyo, tufanyeje tu? Najikaza nifanyeje kutoka hapa kwenda huko, akaninunulia miogo asubuhi, lakini ndio hivyo hivyo najikaza tu naenda. Lakini kwa uwezo wa kusema kama niende hapa ndipo nilikuwa naomba mtu kama vile ndugu aje kunikaliza, lakini siwezi kumpata. Kila mtu ana nafasi yake. Basi nahangaika hivyo, nimetoka kulala hapo ndio nanyanyuka tena nikatie uzu, nasikia hiyo simu hapo.
Alikuwa swali.
Basi hivyo hivyo, shida tabu, nifanyeje? Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi.
Mwenyezi Mungu anajua kila jambo yeye ndo analipanga.
Lakini hivyo hivyo, lakini nina shida.
Pole sana. Bibi anasema jamani, ana shida kweli kweli, hana mtu wa kuangalia hata mtoto wake, hana mtu ambaye atakuwa naye karibu kama unavyomuona hapa.
Ya kikubwa sana ambacho sasa hivi anachokifanya ni ibada tu. Akimaliza mambo yake anaswali, anaswali hapa nyumbani hapo chini unaona kuna mswala, anaswali zake, anaenda maisha yake. Mtoto wako nani anamuogesha? Nani anamfanyia vitu vyake vile vya vingine vyote kule ndani?
Kusema kweli hana hata mtu anayemuogesha. Siku moja tu alikuja mtoto wa mdogo wangu hapa akamuogesha siku nyingi, mpaka dakika hii hata mtu akumuogesha hana. Mtu akumfanyia shughuli zingine hana. Amebaki tu. Sema hizo nywele zake kwa kusema kama amnyoe mtu hamna.
Hakuna.
Anabaki tu hivyo hivyo.
Anabaki hivyo hivyo.
Anabaki hivyo hivyo tu.
Na masuala ya chakula.
Chakula ndio hicho nachohangaika nacho mimi, nampelekea nakula. Nimepata mimi, nimekosa mimi, tunapika uji tunakunywa yeye na mimi. Hatuna mtu mwingine kusema ukweli huyo atatufanyia hamna.
Na huyo mtoto wako hana watoto?
Watoto wake wawili, mwanamke na mwanamume. Lakini wamekuwa huko, huyo mmoja sijui yuko Kibonde Maji, mmoja yuko karibu hapo nasikiaga kama yuko hapo Kapanga hapo mwanamke. Lakini hapa hata hawaji.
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 Hata siku moja.
Hata siku moja.
Kwa nini?
Za nyuma hizo walikuwa wanakuja. Mpaka siku za kati hapa wamekata mguu mpaka dakika hii hawaonekani.
Ukijaribu labda kuwatafuta, kuwapigia simu, kwa nini hamji kumuona?
Simu zao pia wameondoa ile namba nilikuwa nawapigia.
Maana wamebadilisha line.
Hivyo hivyo.
Wewe unahisi ni nini haswa mpaka wanaamua kukaa kimya kutokumtembelea baba yao?
Sielewi. Kwa sababu wale wana mama yao anaweza kuambia baba yenu huyo alikuwa anafanya hivi, alikuwa anafanya hivi. Mimi sielewi kama kitu gani walichokuwa wamekifikiria mpaka wakakaa chini. Hawaji kabisa. Shida, tabu naye mwenyewe tu mwanangu huyo. Hata mtu akumuogesha maji hana. Na mimi mwenyewe nitamuogeshaje? Ukimwambia hivyo hivyo jikaze tu mwenyewe, hata kujibu ananyamaza tu kimya.
Kuangalia. Wameniambia hapendi sana kuona watu, kwa nini?
Anaona kama wewe una nani tu una msaada naye, isipokuwa unakwenda kumsimulia alivyo, yuko hivi yuko hivi, sijui kama ndio anavyohisi, sielewi. Lakini anasema sipendi, wewe usiniletee letee watu hapa.
Hapendi kuona watu. Sasa mama, mtamweka ndani mpaka lini? Mtamweka ndani mpaka lini? Apeleke hospitalini.
Hospitali siwezi kumpeleka kwa sababu siwezi mimi mwenyewe peke yangu kumchukua hapa kumpeleka mpaka kurudi naye, na mimi mwenyewe hali yangu ndio hii, siwezi. Basi anakaa tu.
Anakaa ndani.
Anakaa tu ndani.
Na yeye akugusiage chochote kuhusu hospitalini mwanao?
Hata nigusie.
Akugusi. Kuna maana ile hali kalizika nayo.
Hii mwenyewe tu.
Basi mimi kama itawezekana utanipa wasaa kwenda nikamuone kidogo, si ndio? Sawa.
Sawa. Sijui nikamuuliza kwanza.
Mimi nitaenda kumuona. We twende tu moja kwa moja, nimesikia anavyoongea yeye mwenyewe. We ingia ndani na mimi nitaingia, nitamwangalia tu. Nimshauri kama ni mzee wangu, kama ndugu yangu, nimwambie masuala ya kukaa ndani na anaumwa ni mabaya, bora angeenda hospitalini kuliko anaweza akaleta tatizo kubwa sana kwa ndani humo humo, sawa?
Sasa tena sijui kama atakubali takwenda kumuona.
Haya.
Lakini mwenyewe anasema usilete lete watu hapa. Basi
Haya bwana. Ombi lako nini haswa kubwa mama yangu? Ombi lako ni lipi haswa kwa watu wanaokutazama hapa kupitia DTV?
ombi langu mimi kama unavyojua msaada kwa vile sina mtu mwingine wa kunisaidia. Lakini mtu kama atatokea kunipa chochote na mimi nitashukuru. La kama kutokea ndio hivyo, nimepata kidogo na mwanangu tunakula. La hatukupata hata uji tunakunywa, tunalakaa tu. Tumsikitikie nani? Hatuna kumsikitikia isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua zaidi. Basi.
Pole sana bibi yangu.
Asante.
Mtazamaji wa DTV, inahuzunisha sana. Bibi yangu kama mnamsikia hapa, anasema hana mtu yoyote wa msaada katika maisha yake zaidi alikuwa ni mtoto wake, na mtoto wake naye amekaa kitandani sasa hivi ana mwaka mmoja na nusu. Hana Hawezi kufanya kitu chochote, yeye ndo tegemezi hapa. Atoke ahangaike, apambane kidogo, apate hela chakula ndo anakula. Wakikosa wanalala, wakipata uji wanachemsha wanakunywa, maisha yanaenda. Mtoto kakaa ndani, hataki kwenda hospitalini. Nitaenda kuongea naye, kama tutapata ruhusa yeye mwenyewe atakubali nimuonyeshe, basi nitamuonyesha hapa, tutaongea naye na tutamuona. Kikubwa haswa jamani, mtazamaji wa DTV unaitazama hapa kupitia DTV, usisahau kusubscribe. Maana tunavyo subscribe ndio kuna vitu vingi haswa vinakuja. Usiangalie habari hii bila ukaiacha tu hivi hivi. Hebu bonyeza kialama cha kengele hapo pembeni, alafu subscribe. Imradi habari kile inayokuja ikufikie moja kwa moja. Subscribe alafu bonyeza kialama cha kengele hapo ili watu tuwe wengi zaidi na zaidi kabisa. Maana unavyo subscribe kila habari inavyoingia unakuwa wa kwanza kuiona. Na kingine, mtazamaji wa DTV, tuweze kuisupport hii familia. Namba za bibi zinapita hapo chini. Ukiwa na chochote kitu kile mtumie bibi. Ukiwa na 1000, 2000, 3000 mtumie bibi yangu hapa aweze tu kupata chakula cha aina yote. Ukiwa unatamani kuja kumuona, kumletea chakula, mpigie simu, atakuelekeza hapa, utakuja utamuona, utamletea chakula, maisha yanaenda. Kikubwa endelea nami kupitia hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka.